Yes, bwana, taarifa ambayo inaenea sasa hivi ni kuhusiana na Feisal Salum. Jambo lake kama limekwisha, tukasema nikutafute wewe ukiwa kama moja ya watu ambao wanapatikana kwenye uongozi wa ndani kabisa wa Yanga. Taarifa hii imekaaje na ukweli kiasi gani?
Ni taarifa ambayo inapokelewa kwa mtazamo tofauti. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa ombi kwamba sisi kama Yanga tuweze kukaa na kijana na kuweka mambo sawa. Na nataka niweke sawa, Mheshimiwa Rais pale alisema ni ombi, wala sio lazima, lakini kama mama yetu alitufanya vile, na vikao vinaendelea na tunamshukuru Mungu tunaendelea vema, na nadhani mambo yako mwishoni kabisa, muda si mrefu mambo yatakaa sawa.
Sawa, palikuwa na video siku ya jana ilikuwa ina trend ambayo ilikuwa inaonyesha watu wanne, ikiwepo ni engineer ambaye alikuwa amevaa t-shirt ya njano, Feisal amevaa t-shirt nyeusi, kulia kwake yupo na mwanasheria wake na mtu mwingine aliongezeka pale. Watu wakasema ile ni video ya mwisho ambayo watu kikao cha mwisho kilikaliwa Ikulu. Kuna ukweli wowote ambapo mara baada ya Madam President kuongea vile uongozi wa Yanga na Feisal walienda Ikulu kuyamaliza ya mambo?
Niseme kama ambavyo nimekwambia kwamba vikao vinaendelea, hilo ndo jambo la msingi sana la kulijua kwamba vikao vinaendelea, na kama umeziona hizo picha basi ujue kila kitu kinaendelea, kwa sababu mama alivyozungumza na kama rais wetu, kiongozi wetu wa nchi, hatuwezi kukaa kimya na sisi lazima tufanye huo mchakato kwa haraka. So vikao vinaendelea, kila kitu kinaenda vizuri tu, labda tu nadhani sio muda mrefu mtapata mrejesho rasmi kutoka kwenye klabu yetu mabingwa mara 29, nini ambacho tumefikia na mwisho, na hili swala sasa linaenda mwishoni kabisa kuisha.
Sawa, swala linaelekea mwishoni, lakini mwitikio upoje? Ni kweli mnakwenda kumwachia Feisal ama Feisal anakwenda kufuata mfumo wenu wa kuweza kurudi kambini?
Ni mapema sana kukwambia hilo kwamba tunamwachia au hatumwachii, kwa sababu kama ambavyo nimekujuza, unajua nyinyi waandishi wa habari wakati mwingine mnataka vitu vya mbele sana. Nimekuambia kwamba swala tutaliweka hadharani kwa muda mrefu. Cha msingi na cha muhimu kujua kwamba vikao vinaendelea ndani na kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo swala tunamwachia au hatumwachii, nadhani mtajulishwa tu, kweni tu pole, mtajulishwa.
Sawa, siku ya jana palikuwa na taarifa zilikuwa zinaenea kunako mitandao mingi ya kijamii. Wapo watu ambao wanasema Feisal anaelekea Simba Sports Club, lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kila kitu wameshamalizana na bosi wa Azam FC. Wewe kama wewe umesikia hizi fununu kwamba Feisal anakwenda klabu ya Azam FC?
Nadhani swala la Azam FC alikuwa anahusishwa muda mrefu, kama unakumbuka wakati mgogoro wetu unaanza na kijana Feisal, wakati ana terminate contract, maneno yalikuwa ni mengi kwamba alikuwa anahusishwa sana kwenda Azam FC. Hilo kila mtu anajua, ndivyo ambavyo ilikuwepo. Na sasa hata sisi tunapata taarifa kwamba anaweza akaenda Simba akaenda Azam, lakini jambo moja la msingi la kujua ni kwamba Feisal ni mchezaji mzuri tu, wala hatuna shaka. Hata sisi Yanga tunasema Feisal ni mchezaji mzuri, wala hatujawahi kumbeza. Mgogoro wetu na yeye ulikuwa ni mgogoro wa maslahi, wa kimkataba na wa kikanuni tu ambao upo kwa kawaida, wala hatujawahi kumbeza Feisal. Sasa hakuna timu ya Tanzania ambayo isingependa kuwa na Feisal, wote wanajua. Hata sisi Yanga tulifurahia pia huduma yake, so akienda Azam ni sawa. Mimi siwezi kuisemea Azam kwa sababu Azam sio timu yangu, mimi timu yangu ni Yanga. Akienda Simba ni sawa, kwa wote pia anaweza akaenda klabu yote mwenyewe atakaichagua, kwa sababu Feisal amekataa kabisa kwa maana kuendelea kubaki Yanga, nadhani moyo wake haupo. So akienda Azam, akienda Simba ni sawa, hata sisi tunaziona tu kwenye mitandao.
Lakini ndio tuseme kwamba Feisal kwenda Azam maana yake ndio mmekubali zile milioni 100 za kuvunja mkataba?
Ni mapema sana kujua kukwambia hilo.
Sawa, watu wanasema mengi kuhusiana na Feisal kwenda Azam, wengine wanasema huenda kiwango chake kikakwenda kufa. Hii imekaaje? Ukubwa wa Yanga na Azam kama tofauti hivi. Yanga kuna watu ambao wabobezi kwenye mpira, kuna wachezaji wengi wa kimataifa na wengi tayari wameshapata medani za shirikisho. Imekaaje hii? Kweli Feisal kwenda Azam ndo kiwango kinadidimia?
Mimi ni ngumu kusema kwamba Feisal akienda Azam kiwango kitadidimia, kwa sababu lazima tuheshimu Azam FC ni timu kubwa, ni timu ambayo pia imeshiriki Confederation Cup misimu kadhaa, bahati mbaya hakuweza kufuzu, lakini timu ambayo imejiimarisha maeneo mengi kuanzia infrastructure, uongozi, na ni timu ina wachezaji bora kabisa ambao mnafahamu, yani wenye vigezo vizuri kabisa. Na sasa hata unaona kwenye ligi kuu wako nafasi ya tatu, na hata msimu ambao unakuja wataenda kucheza pasipo shaka Confederation Cup. Kwa jambo la msingi kwamba Feisal akienda Azam kiwango kitadidimia. Hayo ni maneno ya mashabiki wao wanazungumza, lakini kama sisi ni vigumu kuambia kwamba akienda Azam kiwango kitadidimia. Timu zote sisi tunaziheshimu, hata ingekuwa Prison, ingekuwa Namungo, hata yeyote, bora mradi inacheza ligi kuu, ni timu bora kabisa. So ila cha msingi cha kujua kwamba Yanga tumefanikiwa zaidi, hilo ndo jambo la msingi. Nadhani ungekuwa unaniuliza, tumekuwa mabingwa mara 29, ndo timu pekee ambayo tumefanya vizuri. Ungekuwa unaniuliza Fiston Kalala Mayele kuwa kuchukua kiatu kama na mfungaji bora top score kwa Confederation Cup, nadhani ungekuwa unaniuliza mapokezi ya kombe kwa mara ya pili tunavunja rekodi paredi. Ungekuwa unaniuliza ubora wa Nabi, ungekuwa unaniuliza pia ubora wa kina Baka. Masuala ya Feisal anaenda Azam, kiwango kitashuka, yeye ndo anajua, yeye ana wakala wake, ana maisha yake ya kisoka. Mimi najuaje? Mimi na Yanga, yeye kama anaondoka anaenda huko kiwango kitashuka, ni yeye. Ila sisi tunamwombea kila la heri.
Tumalizie na hii ya mwisho. Tunafahamu maisha ya mchezaji siku zote hana maisha ya kudumu, maisha yake ni kuingia hapa kesho pale, mwisho wa siku siku nyingine anaenda kule. Tunafahamu kama Bernard Morrison alianza Yanga, amekwenda kwa Taneno Simba, amerudi Yanga, bado amempokea. Mathalan Feisal baadaye akarudi, ameanza Yanga, amekwenda Azam, akarudi Yanga, na nyinyi mtakuwa tayari kumpokea?
Wachezaji ni kama wateja, leo anaondoka, kesho anarudi, wala hatuna uadui na Feisal. Hilo lazima waandishi wa habari mliweke sawa. Watu wengi wakiwa wakiandika, wala hatuna uadui na Feisal. Nadhani hata yeye ukimsikiliza vizuri anasema wala hana shaka na Yanga. Tulichopishana na Feisal ni masuala ya kimaslahi, kimkataba na kikanuni tu. Sisi tulikuwa tunasimama kwenye kanuni, wala hatuna shaka, na hata kama angerudi kambini bado angepata nafasi, na ndio maana tulikuwa tunasisitiza aweze kurudi kambini. Kwa hiyo ikitokea ameenda huko akacheza akarudi, tukakaa sawa sawa, sisi hatuwezi kusema kwamba Feisal marufuku hatacheza Yanga. Hapana, Yanga ni timu ya wananchi, Yanga ni taasisi kubwa. Hatuna wadui na yoyote. Wachezaji wangapi wamepita Yanga wazuri wakaondoka? Hata leo Mayele anaweza akaondoka. Mayele amekuwa mchezaji bora, lakini unaweza kukuta saizi vilabu vingi vinamtaka Mayele. Kwa hiyo anaweza akaondoka akarudi. Wachezaji wangapi waliondoka Yanga